Mkuu wa ukaguzi wa magari kutoka Jeshi la Polisi ASP Ibrahim Samwix ametoa wito kwa madereva na wamiliki wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani kwa kufanya ukaguzi wa magari yao mara kwa mara, lengo likiwa ni kupunguza ajali zinazoweza kuepukika.
Naitwa ASP Ibrahim Samwix, ni mchaji wa kitengo cha ukaguzi wa magari katika banda hili la ukaguzi wa magari Sabasaba. Kama mnavyoona hapa, tuko na vifaa mbalimbali vinahusika katika ukaguzi wa magari, lakini kazi zetu sisi kama wakaguzi wa magari tunazuia ajali zinazotokana na ubovu wa magari. Kama tunavyojua, kuna vyanzo vitatu vya ajali. Kuna chanzo kinatokana na makosa ya binadamu, kuna chanzo kinatokana na mazingira hali ya hewa, na kuna chanzo kinatokana na ubovu wa magari. Sasa ubovu wa magari ndio chanzo hatari kupita vyanzo vingine, kwa sababu hata vyanzo vingine havitakuwepo kama hakuna gari. Kwa hiyo ubovu wa gari tunaliongelea gari kwa ujumla, kwa sababu gari lilivyotengenezwa limetengenezwa ili kumwezesha mtumiaji wa hicho chombo cha moto, kama ni dereva au mwendesha pikipiki, mifumo ya gari iweze kumsaidia kuweza kuliendesha hilo gari. Kwa hiyo kama mfumo wowote utakuwa na tatizo kwenye gari, hata dereva akiwa mahiri kiasi gani, hilo gari haliwezi kuwa salama barabarani, lazima litasababisha ajali. Kama dereva akienda mwendokasi anataka kupunguza mwendo, atataka kukanyaga breki, akiona kitu ghafla atataka kukwepa, ikiwa usiku atataka kuwasha taa, mvua ikinyesha atataka kuwasha wepa. Sasa vitu hivyo kama havitafanya kazi, basi moja kwa moja hata umahiri wa dereva utaonekana. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunahakikisha kwamba hili gari linakuwa ni gari salama na mifumo yake yote inafanya kazi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha tunakagua gari hilo liwe salama kabla lijaingia barabarani, lakini tunaendelea kukagua linapokuwa barabarani vile vile tunaendelea kukagua gari. Sasa katika bara letu la Sabasaba hapa tumekuja na product za aina mbili. Tumekuja na vifaa ambavyo vinasaidia kukagua gari, lakini tumekuja na vitu vingine vya kutoa elimu kwa ajili ya kumsaidia yule dereva kuweza kulilinda gari lake kwa ubora, lakini kulilinda hilo gari sio kusababisha ajali. Kama unavyoona hapa, hapa ni sehemu ya kwanza, ni sehemu ya matairi. Kuna chati kubwa imeandika nijue tairi ya gari lako. Kwenye gari mara nyingi watu wanasema injini inachoka. Injini inachoshwa na mtumiaji wa gari au mmiliki wa gari. Hii ni oili ya gari. Oili ya gari unapaswa kujua kazi ya oili ya gari sio kuongezwa kwenye gari. Oili ya gari inabadilishwa siku ya service, sio inaongezwa. Kazi ya dipstick ni kusema kwa nini oili iko level gani, ikianza kupungua uanze kufuatilia kwa nini oili inapungua. Kwa sababu oili ina kazi 4, 5 mpaka 6 kwenye gari. Kazi ya kwanza kabisa kwenye oili ya kwenye gari, oili ni kilainishi. Kazi yake ni kulainisha mitambo ndani ya engine. Lakini kazi ya pili ya oili inakusanya uchafu wote. Unapolainisha mitambo, ile mitambo inasuguana, inakusanya ule uchafu wote kupeleka chini kwenye sampo. Kwenye sampo kule kwenye koki kuna sumaku. Kwa hiyo particles za chuma zikienda kule moja kwa moja zinakimbilia kwenye sumaku. Lakini kazi nyingine ya oili iko kama ni sehemu ya kupoza mtambo. Kwa hiyo ikipanda, ndio maana oili ilikuwa juu ni nyingi zaidi ilikuwa kwenye sampo. Kwa hiyo kile inaishuka ile inayopanda inakuta ile iliyokuwa nyingi imepoa. Kwa hiyo inapandisha, inakwenda kusaidia. Na kazi nyingine tumesema inakusanya chuma. Kwa kama inakusanya chuma, lazima kuna michirizi iliyotoka ile chuma. Kwa hiyo oili inakwenda kuziba ile michirizi. Sasa oili lazima ina kilomita zake. Ikifika ile kilomita, ina maana ndio ubora wake umekwisha. Itakuwa chafu, itakuwa nyepesi, kwa maana haiwezi kulainisha, haiwezi kupoza, haiwezi kukusanya uchafu, lakini haiwezi kuziba Ile michirizi. Sasa ndio maana ukiacha oil kwenye gari yako muda mrefu itakuletea shida. Ndio maana tumekuja hapa na hii oil filter. Oil ikishatoka kwenye gari unapata filter kama hii hapa. Sasa filter hii kama mnavyoiona hivi. Sasa pia oil inapita kweli hapa. Kwa hiyo mtu anakuambia ongeza tu oil imepungua. Oil inakwenda kule ni ndogo. Kwa sababu hii oil inapita hapa inaenda kwenye engine. Ikija hapa haipiti. Kama haipiti kule engine inakosa oil. Hata mlio unaanza kubadilika, unashangaa bwana, kama gari kama vile inalia tata nyingi. Si unasikia kama kuna milio tofauti kama cherehani vile. Lakini ukiweka oil gari inanyamaza. Lakini inanyamaza kwa sababu oil inakwenda ya kutosha. Na inalainisha, na inapooza, na inakusanya uchafu, inazima michirizi. Kwa hiyo ni vizuri kununua oil kwa muda ambao unatakiwa. Lakini oil tuachane na kwenda kununua oil kwenye maduka za bei rahisi. Umenunua gari bei ghali, oil unakwenda kununua, unaponunua bei rahisi, injini ikiharibika utatengeneza bei ghali. Kuna tairi zingine mwendo wa mwisho ni 90, lakini mtu anaweza akafunga kwenye gari akadhani ile gari ile tairi inaweza kaenda zaidi. Ni matairi ya mashambani. Lakini kama hujui unaweza kuinunua ukafunga kwenye gari yako, kumbe ni matairi ambayo yanafunga kwenye magari ambayo hayana spidi zaidi ya 90. Ya kuweka kwenye matrekta, wewe unafunga kwenye gari lako na unatembea barabarani zaidi ya spidi 100, utakuwa kwenye hatari. Lakini kingine, tairi imekwambia ijaze upepo kiasi gani. Kwa hiyo kwenye taa specification. Kwa hiyo ukilijua tairi hutapata tabu. Lakini tairi hili, tairi la umri toka siku limetengenezwa na mpaka siku ambayo inatakiwa liwe mwisho wa tairi hilo kufanya kazi. Kwa sababu tairi imetengenezwa na chemical. Chemical kila siku inapokwenda na zinaendelea kupungua ubora wake. Kwa hiyo tunasema tairi kutokana na quality, tairi kama zile za Michelin zinakaa miaka mingi, sita, sita na nusu mpaka wengine mpaka saba. Lakini tairi zingine za quality ndogo ambayo hata bei yake nayo iko chini, hizo tairi zinakaa miaka 4, ikienda sana miaka 5. Sasa wewe unaweza kwenda kununua tairi ukasema tairi yangu, unasikia mtu anatangaza tumepunguza bei ya matairi, tairi ilikuwa 300,000 sasa tunauza mpaka 200,000 au 200,000 tunauza mpaka laki. Kumbe tairi imebakisha wiki 2 ku expire. Wewe unadhani tairi ni kashata? Sio kashata. Kama unavyoona tumekuja na sample ya matairi hapa, ambayo hii sample ya matairi inaelezea vizuri kabisa. Kama hapo unavyoona, hii alama inaitwa dot. Hii dot inawakilisha mwaka wa tairi iliyotengenezwa. Tairi imetengenezwa wiki ya 37 mwaka 2018. Maana yake kwamba hii tairi hii imetengenezwa mwaka 2018. Kama ukiinua dukani baada ya muda ikifika 2023 hii tairi itakuwa imeshakwisha, hata ingekuwa mpya dukani. Kwa hiyo unatakiwa kujua tairi kwanza, hiyo tairi iko valid, umri wako uko sawa sawa. Kwa hiyo utakuta maandishi haya dot kama hapa, utajua tairi imekwisha muda.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.